Ni Front Page Recap, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo limeandika Samia ataka thamani utalii zaidi, ukurasa wa tatu. Kizimkazi yanogesha kampeni nishati safi. Dkt Mwinyi asema tuzitumie fursa kukuza uchumi. Migiro aeleza umuhimu wa matawi nguvu ya CCM. Mahakama yapangua hoja ya Lissu muda wa kesi, na mtafiti aeleza udhaifu wa wazazi vipaji vya watoto. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Dr. Slaa atoboa siri nzito za Chadema, habari ukurasa wa pili. Siku ya vijana, uhaba wa ajira, katiba mpya vyateka mjadala. Barabara za njia nane zaja kutatua foleni da. Zanzibar kutumia utajiri wa bahari kukuza uchumi. Rais Trump akiri kutoroshwa kuokoa maisha yake Uturuki, na Lissu ashangaa polisi kutomuhoji maana ya kauli tutakinukisha. Halotel Tanzania wamekuja na mpango pesa, pata nafasi ya ushindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Ukitaka kushiriki, tuma neno pata kwenda 15576 sita. Lakini pia Halotel sio kinyonge pale unaponunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli, utajishtukia tu unapata GB moja ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10, basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hatua nne kuponya taifa, habari ukurasa wa tatu. Rais Mwinyi ataka ubunifu Kizimkazi kuvutia utalii Zanzibar. Maswali tata fukuza teua ya madiwani kutoka CCM, ukurasa wa pili. Athari kwa wananchi kukwepa vivuko da, ukurasa wa 18. Jinsi Stanbic inavyofungua fursa biashara Tanzania China, na Lissu na Shahidi walivyomalizana kesi ya uhaini. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika aliyeidanganya mifumo ya TRA atupwa jela hadi 2046. Zaidi ukurasa wa nne. TRA kufunga mashine ya ukaguzi bandari ya mkoani Pemba. Balozi Omar asema Mbeya ina fursa kubwa ya kuongeza mchango wake katika uchumi wa taifa. WMA Dodoma yafanya ukaguzi mashine za kuuzia maji, na Muhimbili Mloganzila yaja na kambi maalum ya matibabu ya figo. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika msikiti uliojengwa mwaka 1107 ndiyo chanzo cha Kizimkazi. Habari ukurasa wa tatu. REA watumia tamasha la Kizimkazi kunadi nishati safi. RPC ataka udhibiti uendeshaji bodaboda bajaji. Balozi Omar asema Mbeya ina fursa uchumi wa taifa. Ado Shaibu asema bunge halijatenga fedha kugharamia katiba mpya, na Biteko asema Tanzania imepiga hatua ajenda ya nishati safi ya kupikia. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika mkutano wa uwekezaji katika madini kutikisa, soma habari ukurasa wa nne, na kuna picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na viongozi mbalimbali kwenye maonesho ya sanaa za picha katika hoteli ya Kwanza Kizimkazi Zanzibar. SGR Tabora Kigoma kufungua fursa mpya. Balozi Omar aridhishwa na fursa nyanda za juu kusini. TFRA ZASCO za saini mkataba uzalishaji mbolea ya mwani, na Ukraine ya wakabidhi wa Marekani mapendekezo ya mpango wa amani. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji chachacha, gambut, mokasin, njumu, kubazi, sendro za aina tofauti, simporaba, vibajaji, viatu vya shule pamoja na Yeboyebo zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti lako Jamvi la Habari limeandika Dr. Mwinyi asema tamasha la Kizimkazi ni jukwaa la utamaduni, utalii na fursa za uwekezaji. Zaidi ukurasa wa 4. Posta Tanzania waja kisasa zaidi, ukurasa wa pili. Muya asema wanawake wapewe haki sawa katika umiliki wa ardhi, na VETA yamweleza Rais Samia jinsi mafunzo ya ufundi stadi yanavyoinua jamii. Rising Star Daycare wanapenda kuwajulisha wazazi na walezi kuwa wanapokea watoto wanaotaka kuanza hatua ya chekechea kuanzia umri wa miaka 2.5 na kuendelea. Ukihitaji huduma zao Rising Star Daycare wanapatikana kupitia namba zao za simu 0711 60 40 77. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika bado mbili 32 ni idadi ya mataji ya ligi kuu bara iliyobeba Yanga, huku Simba ikiwa imebeba mara 32. Kesho Ijumaa ni Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji, mechi inapigwa saa 8 mchana CCM Kirumba. LeBron wenzake wanatosha? Jibu lake linapatikana katika ukurasa wa 12. Manchester United yaichokoza Arsenal, sura tatu za Fei, umafia wafanyika, ipo ukurasa wa tatu, na undani ndoa ya Ronaldo na Georgina. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.